Oh, yo, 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 maniga. Hip hop michano leo na chana maniga. Noma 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 maniga. Ebana, it's been a long day na hii ni Sport Quiz Season 2. Ama wanasema sehemu ya pili. Na leo swali ambalo nakuuliza bwana ni moja tu kwamba BASATA wanafeli wapi katika kutoa adhabu kwa waamuzi. Bwana, tunafahamu kwamba BASATA eti ni chombo ama ni baraza la sanaa Tanzania. Sasa BASATA na waamuzi tukasikia majibu yao. Nyuma ya kamera bila kusahau ni Moody Graphics. Po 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 po. Bana na kishoka kwanza.
Wewe kata hata kipanga weka nini kishoka eh?
Hatari. Bana, hivi wewe unahisi BASATA inabidi wafanye nini ili kuweza kutokomeza masuala mazima ya waamuzi ambao wanaonyesha katika michezo?
BASATA cha kwanza wanatakiwa wachukue waamuzi, cha kwanza warudi waende wakasome. Warudi waende wakasome. Maana waamuzi ndio wanasababisha matatizo yote. Waamuzi wenyewe unawakuta wana timu zao. Maana kila mwamuzi anapoenda kuchezesha mechi ana mahaba.
Ana mahaba.
Mahaba, unajua mahaba?
Najua.
Umeona? Mtu anaingia anachezesha mechi kumbe ni ana mahaba na Simba, ana mahaba na Yanga, ana mahaba na Azam, ana mahaba na Namungo, ana mahaba na Mbeya City. Umeona? Timu ziko nyingi maana huwezi kuzimaliza.
Kwa BASATA hapo afanye nini sasa kuweza kukomesha hilo swala?
Japo ziko 16. Ili swala cha kwanza BASATA wanatakiwa wajitambue.
What?
BASATA wanatakiwa wajitambue.
Get out of here.
Wakishajipambanua BASATA wakusanye marefa wote waende wakasome.
Wakasome.
Marefa anatakiwa waende wakasome. Sawa?
Hivi BASATA ndio shirikisho la soka Tanzania?
Yeah.
Na hii issue ya waamuzi inabidi BASATA afanye nini ili kuweza kutokomeza haya makosa ambayo anakuwa anafanya waamuzi? BASATA afanye nini hasa?
Cha kwanza inatakiwa BASATA itambue na washabiki wa mpira pamoja. Waamuzi ni binadamu, wanapokuwa wamekosea inatakiwa tunarekebishana, na hakuna binadamu asiyokosea. Mimi kwa upande wangu nafikiri wanafanya kazi kama ipasavyo, sababu tukiangalia hata ligi zimezoendelea zinginezo barani Ulaya hata Afrika, haya yaliyopo kwetu hata huko yapo.
Kwa hiyo unawaambia nini rais wa BASATA sasa katika hili swala?
Rais wa BASATA anachokizungumzia mimi ni cha kuzingatia wanakotoka marefari. Wanakotoka marefari wajaribu kuongeza umakini ili mwenye sifa za kupanda apande kuchezesha ligi kuu, asiokuwa na sifa basi aendelee kujifunza nani kanuni za mpira.
Sawa, hivi bwana unawaambiaje BASATA katika swala zima la waamuzi pale wanapofanya makosa ama wanapocheza michezo panapokutana na hitilafu? Unawaambiaje BASATA afanye nini BASATA?
Yaani mimi nawapowaambia BASATA wajirekebishe mapungufu yao walionayo, ila jana walikuwa hamna kosa pale, ile walitoa maamuzi mazuri na goli walishinda kiuwezo.
Kwa hiyo BASATA sasa hivi yani wapo vizuri katika masuala ya kufundisha makocha.
Wapo vizuri. Wapo vizuri. Wanawafundisha vizuri sasa hivi. Hamna makosa mengi sasa hivi.
Hivi BASATA ndio shirikisho la soka Tanzania?
Ndio yenyewe.
Noma noma sana mwanangu. Kweli chekechea mwanangu.
Haina noma. Sisi tupo pamoja. Mimi Musa Shabani Chekechea Tabora hapa Kingi boda boda mkubwa, asikwambie mtu wewe.
Chekechea kubwa. Wewe Mudi, wewe Mudi, wewe.
Wewe Mudi angalia tu.
Nipo na chekechea.
BASATA kwa kweli watengeneze kama vile, yani kama vile kikao fulani hivi kwa ajili ya kuongelea waamuzi zaidi na kuwafundisha na kuwaelekeza sheria za mpira
Au waje na hizi VPN ambazo zitakuwa zinasaidia kutoa maamuzi.
na penye itakuwa ni vizuri zaidi kama nchi za wenzetu.
Bana, asante sana. Huyu ni Mama Baraka anatoa takwimu zake na kile ambacho BASATA anakifanya katika swala zima la waamuzi ambao wanaonekana kama wanatikisa masikio katika kuchezesha zile mechi zetu hapa Bongo. Unasemaje?
Ni kweli kama mpira wa jana tuchanganya tunasikia mara goli limeingia mara faulo, kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo.
Wanachanganya kabisa. Bana.
BASATA inasimamia mambo fulani, yani kama
Pitch yani uwanja. Pitch yani mambo ya pitch.
yani kama mambo hayaendi sawa wenyewe ndio wanasimamia.
Warekebisha. Bana, noma sana mwanangu.
Haina noma.
Hatari sana mjomba.
Hatari, sisi ni Simba baba. Na mwaka huu tunachukua hilo kombe shirikisho hilo.
Na hii ndio mboka Manyema. Hatari. Mboka she. Na hii ndio mboka Manyema, unabidi ujue hivyo. Hatari sana. Wajanja wote wanatokea huku. Na uhuru hii ndio mboka Manyema. Hatari sana. Mudi, mtu wenzetu tukaangalia tena mbili tatu huku mwanangu. Hatari bana. Hivi BASATA wanafeli wapi katika swala zima la kutoa adhabu kwa waamuzi ambao wanaonekana kama vile wamepewa fedha hivi wanabeba timu?
Hilo tatizo liko kwenye TFF kule kule. Uongozi wa BASATA na TFF ni kitu hichi kimoja. Kwa sababu kama BASATA wanaona waamuzi wanafanya ovyo uwanjani, si ndivyo? Na TFF ipo. TFF kazi yake nini? Ni kufuatilia sheria za mpira, wale waamuzi wafuatilie sheria 17 zote za nini? Za soka. Sasa kama mwamuzi anaenda nje ya sheria 17 za mpira, inatakiwa apewe nini? Apewe adhabu. TFF wapo, wanaona, hawachukui sheria yoyote. Kwa hiyo hili swala liko kwenye TFF. Hatuwezi tukawalaumu waamuzi. Unajua kuna alioshika kwenye mpini, kwenye kisu tunasema kuna alioshika kwenye mpini na alioshika kwenye makali. TFF wameshika kwenye mpini BASATA wameshika kwenye kisu.
na BASATA nao. Siku hizi kumeonekana kama waamuzi wanabeba sana watu.
Huo uamuzi upo.
Sasa BASATA inabidi afanye nini hapa kutoa sheria kali hizo afanye hivyo?
BASATA wenyewe watajua wenyewe jinsi ya kufanya wenyewe maelekezo yao. Yeah. Na wenyewe ndio wanajua mazingira ya wachezaji kwamba wanacheza vipi, na wenyewe ndio mazingira wako watengeza wachezaji pamoja na kocha.
Inabidi watengeneze Kama BASATA.
Yeah.
Wanatengeneza wachezaji na kocha.
Na kocha.
Na kocha.
Ndio.
Hivi BASATA ndio baraza la sanaa, I mean baraza la mpira Tanzania?
Mpira Tanzania.
BASATA.
Yeah. Oh, hell no.
Nakushukuru sana mwanangu mshabiki wa Simba.
Peace and love.
Peace.
And love. Peace and love.
Peace.
Peace and love.
Wewe.
Oyo.
Peace and love.
Simba, Simba, ita Simba.
Simba.
Yeah. Mnyama.
Yuko wapi mnyama? Yuko wapi? Anatikisa masikio ama atikisi masikio?
Huyu anajitaga chui. Ila huu mpira anaujua. Kwa hiyo
Unakula nini hilo?
Hili nani?
Lindafu.
Dafu.
Bwana mambo vipi lakini?
Kama kawaida bwana.
Unaitwa nani?
Mimi Rashidi Makungu.
Nani?
Rashidi Makungu.
Bwana, hii issue ya waamuzi unaionaje? Yaani BASATA inabidi wafanye nini leo za kutokomeza mambo ya waamuzi ambao wanaonekana kama vile wanaharibu soka letu Tanzania?
Issue ya waamuzi afu ihusiana na BASATA tena. BASATA mambo ya mpira afu issue ya waamuzi tena inakuwaje kuwaje hapo issue ya waamuzi na BASATA?
Unataka kuniambia mimi nimetikisa masikio?
Ah, umetikisa kidogo.
Yaani mimi nitikise masikio?
Ah, umetikisa. Maki mmoja tunaona hapo alivyopiga, yani umeua kimpira Victor BASATA yani. Mziki.
Baraza la soka Tanzania inaitwaje?
Baraza la soka mimi ninavyojua kuna Daniel TFF ambao
TFF, baraza la soka Tanzania ambao unasimamia waamuzi.
Baraza la soka linasimamia waamuzi. Ah, mimi kwa kweli Sielewi.
BASATA. Simuona mzee anakuambia FIFA. Yaani lakini issue unaonaje waamuzi hao?
Mwisho wa waamuzi. Kwa mtazamo wangu pale mimi naona wako sahihi. Sasa sijajua kwa maono tena ya mtu mwingine, ila kiupande wangu mimi naona wako sawa.
Sasa hivi waamuzi kama sio msimu uliopita, yani sasa hivi wako hivi au unaona kama bado mambo hayajakaa sawa?
Ah, wako sawa, wako sawa. Mbona fresh tu wanavyosukuma gurudumu.
Fresh kabisa.
Fresh tu.
Basi fresh mwanangu. Poa poa. Hujatikisa mwanangu, uko vizuri. Uko vizuri. Uko vizuri. Bwana, nchi nzima ya BASATA na waamuzi unaizungumziaje? BASATA kama wanatikisa masikio katika swala zima la kutoa adhabu kwa waamuzi.
Ilikuwa toe adhabu. Maana ukiangalia hata mpira game la jana kidogo alikwenda fresh. Sababu waamuzi wenyewe ukiangalia alichezesha mpira sio fair.
Kwa hiyo BASATA unawaambiaje?
Watimue.
Oh my God. Wow! Watimue waamuzi.
Yeah.
Kwa nini sasa watimue waamuzi sasa? Sasa nani ataamua hiyo mechi?
Waamuzi wa nje.
Waamuzi wa nje.
Yeah.
Ambao ni nyinyi wananchi.
Nje ya nchi.
Waamuzi wa nje ya nchi.
Yeah.
Wenyewe nawaambia waendelee na kazi, ila wajaribu sana kupanga na nili mashambulizi, mambo yakae sawa.
Kama BASATA. Wapange mashambulizi. Ili mambo yanyooke. Wewe mshabiki wa timu gani?
Simba.
Simba jana kashinda. Ulicheki mechi?
Nilicheki vizuri.
Ulimwonaje mwamuzi?
Yuko vizuri.
Hajatikisa masikio.
Alipambana lakini sio mbaya.
Sio mbaya.
Nashukuru tulishinda.
Tulishinda. Bana, noma sana. Poa poa, huyo ni mtaalamu Mwamba Kachili.
Mimi nilikuwa naona upande wangu kwa upande wa BASATA uangalie tu yani wachezaji wanavyocheza, maana kuna wengine wanatoa adhabu ila inakuwa sio vizuri, yani wanakuwa ni kama vile wanaonea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona inatakiwa waangalie vizuri, Waone kama anakosa basi ndio wanatoa adhabu, lakini sio kutoa adhabu tu ki kawaida tu, yani kila saa wanatoa adhabu.
Lakini sasa hivi unaonaje BASATA katika swala zima la waamuzi? Waamuzi wapo vizuri ama wako vibaya?
Mimi naona yani hawako vizuri sana, yani wanaona kama vile tu yani wapo. Yani kuna muda wako vizuri na kuna muda hawako Kama vile yani wanatikisa sana.
kama wanatikisa masikio. Kwa hiyo issue nzima ni kwamba inabidi kuna time wapigwe adhabu na BASATA.
Kuna muda wake yani kama akifanya makosa kweli, inatakiwa apewe adhabu.
Hivi BASATA ndio shirikisho la soka Tanzania?
Hapana.
Shirikisho la nini?
BASATA.
Pigaje kwanza umeonyesha kitu kimoja hapo. Chuma moja umeifanya hapo kama Kagere.
Zile habari za chenga. Alipiga wa wa yeah!
Sako huyo.
Sako.
Bana noma sana. Bana hivi issue nzima ya marefali ama waamuzi kama saa nyingine inaonekana kama wanatikisa hivi, yani kama wanacheza sio fair. Alafu BASATA wenyewe wamenyamaza tu. Sasa unaambiaje BASATA ambao wanasimamia issue nzima ya waamuzi ama marefali?
BASATA inatakiwa wasimamie haki kwa sababu jana wale mabwana hawajafanyiwa haki. Hususan ile timu nyingine na Simba. Mimi si mshabiki wa timu wala si shabiki Yanga wala Simba. Ila isipokuwa tunaangalia haki na usawa. Wale mabwana hawajafanyiwa usawa ile jana walivyopiga ile faulo. Kwa hiyo marefali wenyewe wanakuwa na makosa kidogo.
Kwa hiyo BASATA inabidi watoe pale.
Watoe pale adhabu. Hasa kwa yule refa alikuwa anapiga kadi ovyo ovyo kama vile anakuwa kama vile Anatikisa masikio ya.
anatikisa masikio. Hivi BASATA ndio shirikisho la soka Tanzania?
BASATA? Hapana, TFF.
Lakini BASATA anahusika moja moja na waamuzi.
Moja.
Ah, mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè. Hey!
BASATA ni Baraza la Sanaa Tanzania, lakini kwenye issue ya mambo ya mipira sidhani kama wanahusika.
Juu ya Buju Alpha hapa nimesimama zangu mara baada ya kumaliza show na kupata maoni ya wadau wawili watatu kuhusiana na BASATA na waamuzi, kitu ambacho hakuna. Sasa maamuzi na BASATA inakuwaje bwana? Wakati waamuzi kuna kamati ya waamuzi huko, kuna bodi ya ligi na vitu kama hivi. Kwa hiyo nimewauliza na umesikia, kuna wapo ambao wametikisa masikio, kuna watu ambao bongo zao zimenyoka hivi na wamepatia. Bana, hiyo ni season 2 ya Sport Quiz. Mimi naitwa Kim Sports. Nyuma ya kamera ni Moody Graphics. Chi.